Wadau wa michezo kisiwani Pemba wamesema wamedhamiria kuanzisha mashindano mbalimbali ili kuibua na kuviendeleza vipaji vilivyopo kisiwani humo. Kauli hiyo imetolewa na mdau wa michezo Yahya Mzee, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika fainali ya michuano ya vijana chini ya miaka 20 yaliyoandaliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba, ambapo katika fainali hiyo timu ya Mahodari iliweza kuibuka na ubingwa kwa kuipa kichapo cha mabao 3-2 timu ya Chinjinjawiri, mchezo uliopigwa uwanja wa Polisi Madungu Chake Chake. Amesema Pemba bado ipo nyuma kimichezo ikiwa ni tofauti na kisiwa chingine, hivyo wameona ipo haja ya kuangalia namna ya kuibua vipaji, ni kwa sasa michezo ni ajira.
Tumeandaa under 20 kuangalia vipaji vya under 20. Tunaandaa michezo mingine kama iliyopita ya michuano ya ligi za ng'ombe ili kuangalia vipaji vingine vinavyoweza kusonga mbele. Mpira ni nidhamu, mpira sasa hivi ni kazi. Zamani ilikuwa mpira ni kujishibua shibe ulokula nyumbani. Sasa hivi unatakiwa ucheze mpira kama kazi. Ajira hakuna, lakini una uwezo wa kujiajiri kwa kucheza mpira. Mpira tulitegemea ligi zilizopita, mchezaji tunanunua kwa 200,000, lakini sasa hivi ligi ya Premier tunanunua mchezaji kwa shilingi milioni 5 taslim, kwamba sasa hivi mchezaji kununuliwa kwa 200,000 hakuna tena Pemba.
Mratibu wa mashindano hayo ambaye pia ni mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kusini Pemba, Makame Nasibu Silima, amesema kufanyika kwa michezo hiyo imekuwa ikiwaepusha vijana na matendo maovu.
Michezo sasa ni ajira, na ili kufikia lengo hilo tujitokeze kwa wingi kushiriki katika michezo ili uweze kujenga ndoto yako ya kesho. Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kumaliza mashindano haya tutakaa na kamati kuona kwamba tunaanzisha mashindano mengine mara tu baada ya kumaliza ligi yetu ya Zanzibar.
Nao makocha wa timu hizo wameelezea namna ya mchezo ulivyokuwa.
Shukuru Mungu kunijalia kumaliza mechi salama salimini, nikapata kuwa ubingwa katika mashindano haya ya under 20 ya 2022 23. Michuano kwanza tunashukuru sana viongozi wa RPC kina pamoja Mohamed MD kwa kuhamasisha vijana ili nao wawe na hamasa ya mpira katika tasnia ya mpira wa kisiwani Pemba.
Matokeo ya mchezo ni kushindana, mmoja kushindwa, mmoja akashindwa. Kwa hivyo sisi tumekubali matokeo, tutajiandaa kwa mara ya pili, isipokuwa tumie na walaumu wachezaji wangu kwa sababu hawakutaka tulivyopanga. Tumeondokeana kule wachezaji waje, mwisho wa siku hapa tukakuta watu tisa, ikabidi tuweke mchezaji kipa, beki si beki, tukapata matokeo. Kwa hivyo tulichokivuna ndio tukipata, tunashukuru.